Naam, mtazamaji na msikilizaji wa KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, Jumanne nyingine tunapatana kupitia runinga yako na UNZ KBC Channel 1 kwa Gumzo Pevu kuangazia masuala mbalimbali ya kitaifa. Na baada ya juma ambalo limesheheni siasa kwa sana, ni siku ambayo pia tunatarajia maamuzi kutoka majaji watatu ambao basi watakuwa wanasikiza kesi mbalimbali ambazo ziliwasilishwa na naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Lakini kwanza turejee hapa ni kukaribishe tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Msikilizaji na mtazamaji, matukio ya kisiasa nchini yameibua tumbo joto na kuongeza msisimuko wa kisiasa na kisheria. Hivyo wiki jana taifa lilishuhudia tukio la kihistoria baada ya bunge la seneti kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua na kumfanya kuwa naibu rais wa kwanza kubanduliwa chini ya katiba ya mwaka 2010. Gachagua aidha ameelekea mahakamani kusimamisha uamuzi wa seneti na pia kuzuia kuapishwa kwa anayetarajiwa kumrithi waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki. Mahakama hii leo pia inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu kesi hiyo na kutoa mwelekeo ambao labda utapelekea kuapishwa kwa naibu rais mpya. Licha ya hayo, mtazamaji na msikilizaji, naibu rais aliyebanduliwa anasisitiza kuwa yeye bado yuko mamlakani. Gachagua aliibua madai mazito ya kuwepo njama ya kutaka aondoke mamlakani, ikiwemo kudai kuwa na njama ya kuuawa kwake na wale anaowataja kuwa maafisa serikalini. Swala hili limepelekea maafisa kutoka idara ya upelelezi nchini DCI kutaka afike katika afisi za mkurugenzi mkuu ili kutoa maelezo zaidi kuhusiana na madai hayo. Na je, baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua na uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kufanyika, ni kipi ambacho kitafuatia? Basi hii leo kutusaidia kuelewa swala hili nao wageni studioni ambao watachanganua. Basi pia tunakusihi andamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook na vile vile kupitia mitandao yetu ya X, na itakuwa sawa. Mimi naitwa Dora Manya. Studioni ninaye Bwana Kevin Osido ambaye ni mtaalamu wa masuala ya utawala. Bwana Osido, karibu katika studio zetu.
Asante sana Dora.
Na vile vile tunaye Bwana Charles Midenga ambaye pia ni wakili wa Mahakama Kuu, yani advocate of the High Court.
Asante sana Dora. Kweli umeweka vizuri sana.
Sio, nimeweka vizuri? Sawa sawa, muhimu sana kuweka vile ili kwamba tusiulizane maswali baadaye. Karibuni gentlemen katika studio zetu, na moja kwa moja tuanze na swala hili ambapo siku ya Jumapili naibu rais baada ya kutoka hospitalini alizua madai mazito kuhusiana na kile ambacho alikuwa anasema ni njama ya kutaka kuuawa na maafisa fulani serikalini, na madai hayo ya mtu wa haiba kama yake yamepelekea pia DCI kuweza kumuita ili kwamba kaende kuandikisha taarifa kuhusiana na yale ambayo aliweza kuyazungumzia siku ya Jumapili. Labda tukianza nayo, Bwana Midenga, madai hayo unachukuliaje sana sana kwa mtu wa haiba ya naibu rais aliyebanduliwa?
Asante sana Dora. Hayo masuala yenye alisema na naibu rais Rigathi Gachagua si mambo yenye tunaweza sema ati kwamba tunaweza chukuliwa hivi hivi, kwa sababu kuona ofisi wa naibu mkuu ni afisi yenye tunasema kimombo inaitwa ni symbol of national unity. Kwa hivyo Kenya anasema lazima ikuwe yenye inaleta watu pamoja, na kama mtu yeyote ako na shida anafaa apeleke hayo kwa vyombo vya kuangalia venye tunaweza kuwa na security ili tufanye hiyo uchunguzi. Na ni vyema kwamba watu wa DCI walimwambia aende pale ili aandikishe statement. So ni jambo lenye hatuwezi fanya, hatuwezi chukulia hivi hivi na hatuwezi zungumzia sana kwa sababu lazima ifanyiwe uchunguzi, kwa sababu tukizingatia sana saa hapa studioni tutakuwa kwamba tumeenda kinyume na sheria. Asante.
Naam, shukrani. Bwana Osido, madai aliyotoa Bwana Rigathi Gachagua labda yana athari yoyote kwa kiusalama katika utangamano wa kisheria, ama pia alikuwa na haki ya kueleza, manake ni yeye ako na ukweli?
Nafikiri Mheshimiwa Rigathi Gachagua ana rights za kuweza kuhakikisha ya kuwa usalama wake umezingatiwa na ya kuwa vyombo vya serikali haswa vile vya usalama na vile vya intelligence vimefanya kazi vyao. Kumbuka ya kuwa hadhi ama nyadhifa yake Mheshimiwa Rigathi Gachagua siyo hadhi ambayo ni ya urahisi.
Ama ile ambayo tunaweza ita light responsibility. Huyu ni ndugu ambaye ndiye naibu wa rais, na alipokuwa akiongea alituelezea kuwa masuala mengine ambayo alikuwa anayazingatia haya hazikufanyika wakati huu ambapo alikuwa ana face impeachment motion. Alisema ya kuwa kuna mengine ambayo yalifanyika kama mwaka moja uliopita, akasema mengine yamefanyika kama miezi 3-6 ambazo zimepita. Kwa hivyo mtu angejiuliza why wait up to now, mbona unaongoja hadi sasa hivi, ilhali wengi wa Wakenya kila mara tunaona kama Wakenya wanajiuliza masuala ya abductions, masuala ya security ya Wakenya wao wenyewe. Kwa hivyo kiwango ambacho kinafikia Mheshimiwa Naibu wa Rais, nafikiri sasa inatuonyesha ya kuwa kuna masuala makuu ambayo vitengo vya usalama na vile vitengo vya serikali itawabidi waweze wakajiuliza ni nini ambacho hatufanyi vema. Kwa hivyo kuitwa kwake ama mwaliko ambao amepata kwa kitengo cha upelelezi nafikiri ni vema, na tutangoja tuone namna kutaendelea. Aidha kama Mheshimiwa Naibu wa Rais atajibeba ajifikishe huko, ama pengine kama watatuma maofisa waende kwake. Ni masuala makuu ambayo kulingana na usalama wa mfanyikazi kama mfanyikazi wa serikali kama Mheshimiwa Naibu wa Rais, nafikiri inatupea tumbo joto sana.
Bwana Midenga, labda kisheria ni yeye amekuwa ameitwa, aliandikiwa ili kwamba akafike DCI. Ana haki ya kumtuma labda wakili wake kumwakilisha, ama kwa sababu ameandikiwa anafaa kufika pale yeye mwenyewe?
Italingana na venye ilisema katika hilo karatasi, ataenda aje na peke yake ama aende na wakili, lakini ako na haki ya kuambatanishwa na wakili wake. So hatuwezi jua ati walikuwa wanataka yeye aende binafsi ama aende na wakili wake. Sasa hatuwezi jua kwa sababu sijaona, niliangalia hilo karatasi na sikuona imeandikwa aje eti lazima aende peke yake ama aende na wakili wake.
Kile ambacho nauliza ni kwamba wakili katika mambo kama haya ya ujasusi, wakili anaweza kuzungumza kwa niaba yake, ama kwa sababu ni yeye alizungumza akatoa yale madai, hivyo basi anafaa kujibu maswali mwenyewe?
Lazima yeye ajibu maswali mwenyewe kwa sababu yeye ndo alisema hivyo, na inaweza kuwa kwa ako na mambo mengine yenye hawa watu walikuwa wanataka kuangalia, hata maybe ako na documents ama ushahidi ya vitu kama hivyo. So itakuwa vyema aende mwenyewe na kuna haki na kwenda na wakili wake. Yeah.
Asante Bwana Patrick Osotsi, mtaalamu wa sera na utawala, pia karibu katika studio zetu na asante kwa kufika. Unadhani kwa nini naibu rais akaibua maswali ama maswala ya kutokuwa salama wakati huu, japo amekuwa kwa serikali kwa miaka 2? Kwa nini sasa?
Kuna mambo ambayo lazima izingatiwe, na nazungumza hivi nikikuwa katika kitengo pia, nimekuwa ujasusi pia, nimekuwa askari. So kitu cha kwanza ukipata vitisho na you are high profile person, kitu cha kwanza huwezi tangazia watu, manake the moment unatangazia watu the enemies wanakuwa wengi. So nikikutisha leo nikwambie kwa leo mimi nitakufanyia hivi na hivi, ni jambo la busara usije ukatangaza, kwa sababu ukitangaza labda kuna maadui wengi, aidha watakuja wakufanyie mambo, mimi niwe mhusika mkuu, ama kama sina ukweli nikitangaza lazima nikuwe nina ukweli kabisa na ni lazima niweze kufuatilia yale mambo. So mtu kama naibu wa rais si mtu ambaye anaweza sema ni mtu mdogo kusema ama kusingizia mambo, lazima akuwe na ukweli ambao anazungumza. So natumai atakuwa na ushahidi wa kutosha ama atakuwa na evidence ya kutosha, na ukisikia amezungumza mambo kama yale, lazima sasa hivi ameamua ni vita, kwa sababu maadui ni wengi na anajua sasa, ashajua adui wake ni nani, na si kitu ambayo inafichwa kwa sababu nimemsikia akiongea kiadharani. So ni mambo ambayo lazima tuangalie vile itavyoenda, na ni vizuri pia viongozi katika nchi ya Kenya wajue, ni vizuri pia kuweka watu pamoja, not just people, also other leaders, kwa sababu ndo wanaleta mambo ambayo inalenga watu kuwa na wasiwasi na kuwa na mambo mengi. Hata leo kuna kusudiwa kuwa na mafuruko mahali or something like that, lakini kitu cha mno ni kuwa that naibu wa rais alizungumza hapo awali Hata mimi nilizungumza na nikaweza kumadvise kama mtu ambaye ako katika, nimekuwa katika serikali, nikamwambia, nikasema si vyema saa zingine kuzungumza mambo mengine kihadharani, especially mambo ambayo inahusiana na security, kwa sababu wakati unazungumzia kitu kama ujasusi, indirect, especially the director general ya ujasusi pale, inaweza leta mambo ambao ni uhasama pia, manake wale watu unajua wana siri mingi sana. Kila Mkenya hapa, siri zako, wakitaka siri zangu leo watasikiza vizuri, watajua nitaenda kulala wapi, nina girlfriend mgani, naenda wapi. So ninakutafuta na kuwa na black file yako. So it is important kwa kila mtu kujua kama you are a government target ama wewe ni mtu ambaye you are target of the government, walazima watatafuta mambo mengi sana. So kwangu ni kusema kuwa lazima na lazima kuwe na evidence ya kutosha. Na Rigathi Gachagua ambao mtu ambao najua lazima akizungumza hayo lazima akuwa anajua ile kitu anachozungumza.
Na kwa sababu umesema umewahi kuzungumza naye ukasema si vizuri kutaja mambo mengine wazi. Kwa hivyo katika yeye kujitokeza kuzungumza na vyombo vya habari ilikuwa sawa?
Yale ilikuwa ni makasiriko, yani alikasirika kwa sababu one, unajua ukiwa mtu mkweli katika jamii ya watu waongo utakuwa wewe ndio mbaya. So sasa hivi
Truthful man is a truthful man.
so kwa ukweli, wacha tuseme ukweli, kila mtu hawezi kuwa perfect, but I can tell you the percentage ya truthfulness ya Rigathi Gachagua iko afadhali kuliko wale watu wengine katika serikali. So kwa hivyo wacha tuseme sasa hivi niende kwenye benki kesho, pale town kidogo, alafu mimi na ule jamaa tuseme sisi tunakuandama wewe sasa. Sisi watu wanne tuseme huyu ni mwizi na tumejua ametoka kwenye benki na pesa. Watu wataamini huyu ndo mwizi, lakini pesa ni zake. Unanielewa? Na tutachukua hizo pesa vizuri tu sana na upigwa na watu kwa sababu wewe umeibia mtu pesa. Sisi wengi tunasema wewe ndio mwizi. So katika hali kama ile lazima tuseme ukweli, na si kwa kutetea naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini najaribu kuangalia na kuanalyze vitu ambavyo alivyovizungumza. Akazungumza mambo ya ujasusi, akakuja kidogo akazungumza mambo ya Gen Z, akasema unajua afadhali tufanye hivi tuwe na mazungumzo. Akakuja kidogo pia akazungumza mambo fulani hapo ya ndani na kudai kuwa hakujua chochote. Mimi nikasema kama naibu wa rais hajui chochote kuhusiana na kadarasi ambao ni it's not just kadarasi ya milioni 1 ama bilioni 1. So nikaona mambo ni kama sasa wengi ambao nia yao ni mbaya wamemwingilia mtu mmoja ambaye maybe hali yake ni ya ukweli.
Tutakuja baadaye hapo kujua kama maanake kwa sasa msema kweli hatujui ni nani, na hapa tunazungumzia naibu rais aliyebanduliwa. Na nafikiri itabidi kwa sasa tushikilie pale wakati tunamzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu rais aliyebanduliwa. Lakini wacha naona Bwana Osido umeinua mkono darasani.
Asante sana mwalimu. Kile ambacho ningependa kuongezea ni kuwa kumbuka ya kuwa ule ofisa wa serikali ambaye tunamwongelelea ni ule ndugu ambaye pia ndani ya ofisi yake kuna expectation ya kuwa ana kitengo cha maaskari. Kwa mfano katika presidency tuna presidential police escort. Katika deputy ofisi ya naibu wa rais pia kuna wale maofisa wa hali ya juu wale ambao pia wanawalinda. Kwa hivyo pengine taarifa yake Mheshimiwa Naibu Rais pia angetuelezea kama ule wakati ambapo ali suspect ama aliona ya kuwa kuna njama ya kumuua ama wale ambao walisema pengine waliingia kwenye room yake kule, chumba chake kule Kisumu. Je, aliwaelezea hawa maofisa ambao pengine ni internal security wake na ni hatua kama upi ambao waliuchukua? Sababu nafikiri ya kuwa kumbuka hata akiitwa kule DCI wale ni maofisa wa askari na naibu wa rais pia analindwa na walinzi wao ambao ni wa hali ya juu na ni wale ambao pia wanamlinda. Kwa hivyo nafikiri hapo pia angetusaidia ili tuweze tukaelewa kama ni ripoti ambao aliufikisha na kama aliufikisha ni jinsi upi ambao alitumia, ilikuwa ni official ama katika, sababu sidhani kama wale maofisa wanaweza sikia ama hata wakifanya inspection ya chumba ya Mheshimiwa Naibu wa Rais na wasuspect ya kuwa kina kitu wanaweza nyamaza.
So maybe pia itamlazimisha ama itamgharimu certain truths aweze akawaelezea Wakenya namna alivyojitoza kwenye ulingo wa media akasema hivi ndivyo kuko. Kwa hivyo pia anaweza tuelezea kama ni ripoti ambao aliwaelezea wale walinzi wake na ni hatua upi ambao waliuchukua wakati huo.
Wakili Midenga, nikirejea kwako, kwa mtu wa haiba kama hii ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtu atauliza baada alivyosema Bwana Osido, baada ya kupata labda kugundua kwamba kulikuwa na njama anavyodai ya kuweza kuangamizwa, tungejiuliza kwamba labda angepiga ripoti kwa asasi za kiusalama ambazo zipo, na yeye pia ana haki ya kwenda kueleza kwamba labda kuna hiki na hiki. Labda kwa nini unafikiria hakuchagua njia ya kwenda kueleza asasi za kiusalama kwamba kuna haya na haya, ama labda alieleza na ameona hakuna matokeo?
Asante sana Dora. Lazima tuangalie kwa nini mbona alifanya hivyo. Na ukisema kwa kimombo eti contextualize. Mbona Rigathi alifanya venye alifanya? Kwa sababu unaona saa hii ashabanduliwa kwa ofisi, kesi iko kotini. Huenda akaona kwamba eti akienda kwa security, tuseme DCI, kuripoti hiyo maneno, hatapata haki. Na huyu ni mtu mwenye tuseme hayuko kwa ofisi kisheria, hayuko kwa ofisi kwa sababu kuna amri kutoka kwa mahakama kuu. Lakini mtu mwenye kuna power zingine zimetoka kwake, so anaona tu eti aende kwa the people, aende kwa wananchi, ili akilalamika wananchi watajua eti kuna kitu inatendeka, kwa sababu maneno alisema ni mazito. Nilikuwa naona gazeti la Nation jana ilikuwa nasema eti wakiwa kwa huko hoteli Kisumu walifanya kitu inaitwa bagging. Bagging ni kwamba unaweka vyombo katika penye mtu analala, ili mtu akiongea kuna mtu anasikiza maneno yenu hapo. Hiyo si jambo la rahisi, especially kwa mtu kama Rigathi Gachagua, mtu mwenye tunasema ni naibu wa rais, kwa sababu hayo mambo lazima yachunguliwe na akona haki yake ya kwamba eti tuone kwamba hayo mambo yamechunguzwa na ukweli umeonekana. Na lazima tujiulize kama angekuwa ofisi, kama kungekuwa na haya mambo ya kubanduliwa na ako ni deputy president ama naibu rais mwenye ako na mamlaka yake yote, angefanya hivyo ama angeenda kuripoti? So lazima tujiulize, what is the context? Mbona alifanya venye alifanya hivyo? Na unaona ni mtu mwenye sasa amesema ako powerless, chenye anaweza sema tu ni kuongea na wananchi directly.
Kwa hivyo alikuwa anatafuta uthibitisho, approval ya wananchi labda katika yale ambayo anasema.
Na pia kwa tunaweza sema ni kitu inaitwa sympathy kwa kisiasa, kwa sababu unaona ukibanduliwa, amekuwa akisema yeye ni mwenye asema ukweli, kuna watu wenye wanataka kumtoa hapo kisiasa, eti hawaja approve yale maneno walikuwa wanasema eti alifanya. Kwa sababu hiyo ni mjua, sympathy ni kitu inaitwa ni tool in politics, ni kisiasa. Saa zile anaongea si eti anaongea tu hivi hivi, kwa sababu kuna ile tunaita constituency, kuna tegemeo lake kwamba akiongea kuna mtu atamsikiza, ya wafuasi wake.
wafuasi
Sijui kama niongeze kidogo tu. Unajua, kitu cha kwanza, mtu kama mimi ni mtu ambaye nilitoka katika serikali kwa mtu mdogo sana katika ujasusi ama katika jeshi. But I can tell you, kama ninahitaji information yoyote nitapata. Mtu kama naibu wa rais ni mtu mkubwa sana, na lazima, nakwambia ukweli, lazima hawe na watu ambao wanampa information ambayo ni credible information. Kitu cha pili nimekueleza ni ukiwa government target leo, mambo itakayofanyika, tutaweza kukusikiza na tutajua mipango yako, na najua hoteli gani ambao unaenda kulala, room gani unaenda kulala. So tunazungumza hivi kwa sababu the government has the capability ya kufanya chochote. Na kitu cha pili, wakati umefanya madai kuwa umekuwa katika tisho fulani na you are high profile person kama mtu kama Rigathi Gachagua, kitu cha kwanza DCI pia lazima, ama wale watu lazima pia wako katika kazi, wako na haki ya kukuja kusema wacha tusikize zaidi, manake hatuwezi chukulia haya mambo kirahisi, manake huyu mtu akifanyika kitu kibaya Lawama itakuwa katika DCI ama kitengo cha serikali ambayo ni polisi. So pia polisi wana haki na DCI wako na haki ya kuhoji mtu yoyote. Hata mimi leo nitoke katika hii station na madai kuwa maisha yangu iko hatarini. It is the responsibility ya police officers katika nchi ya Kenya kukuita na kuweza kujua maybe habari ambazo like unazo ni gani, so that you are not at any point umekuwa compromised. Na ukiuawa, I can tell you for a fact, itakuwa ni madai ambayo ni ya polisi. So it's a two-way thing and it's the responsibility of the police officers also to do that. Na ni sawa, na si kumaanisha ati I don't want to say former deputy president kwa sababu bado kesi iko kotini. Kwa sasa nikisikiza mawakili sana wanasema bado yeye ndio ako katika pale, yes.
Tutakuja hapo katika muda usio mrefu, lakini kwako Bwana Osido tu kwa ufupi, matamshi haya na kesi iliyoko mbele yake tayari na masuala ambayo yanamzingira Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa vyote vile unahisi kwamba inaweza kuathiri maamuzi ya kesi ambayo iko mbele ya majaji?
Naam. Kwa hakika pengine nakumbuka ya kuwa tulikuwa na shughuli kubwa sana nchini kule siku ya Jumapili ambapo tulikuwa na sherehe ya mashujaa, na kwa desturi yetu ya nchi tu, huwa tunatarajia ya kuwa yule ambaye ndiye president ama rais wa Supreme Court anaalikwa na ana attend, na hatukuona kama Mheshimiwa Martha Koome anafika kule Kwale. Pengine tunaweza sema ya kuwa ni swala la conflict of interest, ama pengine tayari anatufikisha pahali, na tumeona pia kama ameweza kutoa habari katika different platforms, akasema ya kuwa katika shughuli yao kama judiciary wao wanangojea kesi, na kwa hivyo sidhani kama pengine namna vitu vinavyoendelea kuendelea, namna ulivyosema tulipokuwa tukianza, tutaona the difference kati ya siasa na politics and the law, na ni sababu kuna ukiwa mshukiwa ama ukiwa an interested party katika kesi, kuna vitu ambavyo unaweza fanya ambavyo vinaweza jenga ama ziporomoshe kesi yako. Kwa hivyo namna vitu vinavyoendelea pia tutakuwa na ule attention ya kujiuliza and what is the benefit ya kwa mfano madai yake naibu wa rais, na itamsaidia kivipi katika ile kesi ambayo tayari iko ambayo nafikiri itaanzia leo. Na nikimalizia Dora, kumbuka ya kuwa madai ya kuandamwa ama kuuawa sio mara ya kwanza katika presidency. Rais wetu wa sasa ambaye pia alikuwa ni naibu wakati huo alipokuwa naibu wa rais, pia alitoa madai kama haya tu na akamshurutisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, akamwambia, "My brother, I am appealing to you, don't kill me and don't kill my children." Na sasa hivi pia naibu wake pia ako katika same same box, pia anasema, "My friend, my brother, don't kill me, don't kill my children." Kwa hivyo pia pengine hao majaji watatusaidia tuweze tukatatua ni kiini cha masuala ya kuandamwa kama katika ofisi ya naibu wa rais, what is the benefit na inasaidia nchi kwa njia aina ipi? Na ni sababu mara mingi hatujaona kama kuna action ambayo inachukuliwa. Kama ilikuwa ni yake Mheshimiwa William Ruto, hatukuona kama wananchi wanapewa ripoti, aidha kama kuna ofisa wa serikali ama ofisa wa polisi ama mjasusi ambaye aliitwa akafanyiwa questioning. Na kwa hivyo hata wakati huu wake Mheshimiwa Naibu Rigathi Gachagua, pia tutajiuliza, so what in terms of kama ni ukweli ya kuwa kulikuwa na madai ambayo ni ya ukweli, can sit the Kenyan people, sababu namna wakili Midenga amesema he is whipping public opinion and public approval and support. Kwa hivyo I think it is important ya kuwa Wakenya pia waelezwe ya kuwa kwa kweli naibu wa rais alikuwa sawa kusema ya kuwa alikuwa anaandamwa ama ni porojo na propaganda na uongo. I think it is important ya kuwa Wakenya pia waweze wakaelezwa.
Shukran, muda unanikimbiza sana, lazima tuingie katika sehemu ya pili ya majadiliano haya. Bila shaka ni mchakato ambao kwa siku zijazo litakuwa linazamiwa na wengi watakuwa wanasubiria kuona iwapo baada ya kuandikisha ripoti kama atafika na kama pia tutapewa ripoti wazi Ya baada ya kuandikisha taarifa tuambiwe basi idara ya upelelezi na ujasusi wamepata lipi. Na tubadili mkondo kidogo na nianze nayo wakili Midenga. Leo ni siku kubwa pia tunaweza kusema vile tutakuwa tunaangazia sana mahakamani kile ambacho kitakuwa kinajiri. Majaji watatu wakawa basi wana jukumu kama sijakosea nafikiri kuna kesi nyingi takriban nilikuwa naona kama 36 na zingine nyingi tu ambazo zimezungumziwa kuhusu swala hili la kubanduliwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kesi hiyo inafaa kuanza kusikizwa leo na hatujui itasikizwa kwa muda gani, lakini swala hapa ni tayari Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametoa lalama kuhusiana na vile ile kesi inaenda kuendelezwa. Jambo moja akisema kwamba masuala haya kutoka seneti yalipelekwa kwa majaji watatu pasipo idhini ya jaji mkuu Bi Martha Koome, jambo ambalo tayari linampatia labda kiwewe kuona kwamba huenda asipate haki. Sijui unazungumzia lipi vipi swala hilo?
Asante sana Dora, tunafaa tuzingatie maneno mengine tukiangalia kama kwa sababu ya kwanza, ukiangalia venye sheria inafanya kazi hapa, tuko na mahakama kuu, tuko na mahakama ya kukata rufaa na mahakama kuu zaidi. Sasa hii tuko kwa mahakama kuu. Mahakama kuu ilitoa amri. Huo amri ni wa muda mdogo tu, si uamuzi wa kesi, kwa sababu sasa leo tunaenda kwa kusikiza kesi. Huenda wanaweza toa amri kwamba kuapishwa kwa Kindiki iendelee, ama wanaweza kataa, ama hata serikali iko na haki yake ya kuenda kwa mahakama ya rufaa kusema kwamba tunataka kitu inaitwa stay order, ili hayo yote yenye inafanyika kwa mahakama kuu iwekwe kando ili Kindiki aapishwe. Mambo yenye wakili wa Rigathi Gachagua alisema eti kuna tatushi kidogo kwa idhini yenye ilitolewa na jaji mkuu ama Chief Justice. Haya mambo tunaita ni administrative, kwa sababu kesi ikisikizwa ikipelekwa pale kwa mahakama kuu, alafu tuone kwamba hii ni kesi inafaa inaleta kitu inaitwa public interest, then jaji mkuu anaweza sema eti isikilizwe na jaji watatu wa mahakama kuu, si jaji mmoja. Sasa shida ya wakili wa Rigathi Gachagua alikuwa anasema eti kwamba kuna kesi ya kwanza yenye waliweka eti isikizwe leo kabla yao kuweka yao, na sasa yao pia walikuwa wanasema eti kulikuwa na hiyo idhini eti isikizwe na wajaji watatu na wao wenyewe hawakuwa consulted. Na mi naweza sema kwa maoni yangu hiyo si sheria, hiyo si procedure, kwa sababu jaji mkuu ako na mamlaka ya kuona kwamba kama ni kesi inazingatia mambo ya public interest, anaweza sema eti isikizwe na watu watatu. Shida ni kunao kwa hizi kesi ni kwamba zinakuwa filed kila siku. Leo kuna hii, kuna order kama hiyo yenye ilitolewa na Justice Chacha Mwita, ilipata kama kuna kesi ingine ilishawekwa eti isikizwe leo Tuesday. Hatujui kwamba kesho wengine pia itakuwa filed na zinakuwa filed mahakama kuu kwa the whole country. Kuna moja Kerugoya, kuna moja Mombasa, kuna moja Nairobi. Na ingekuwa vyema kwamba tujue eti wakati huu tunaenda kivipi, kwa sababu we are holding Kenyans at ransom. Kuna amri inatoka leo, ingine kesho, na tujue inaweza fanya. Na unaweza ona hata kwa ile sherehe ya Mashujaa Day, Kindiki angekuwa pale hangeweza kutumikia Wakenya kama naibu wa rais. Uliona tu Musalia Mudavadi ndo alialika rais kuongea na wananchi, na watu walikuwa wanajiuliza, je, kama Rigathi angeenda pale ingekuwa vipi? Ingekuwa kitu ya aibu sana kwamba unapata watu wawili wanang'ang'ania kitu moja, na Wakenya wanataka kujua nani ni naibu rais wao, na wako na haki ya kujua nani ni naibu rais, kwa sababu hatuna IEBC na hatuwezi sema eti president atakuwa ama atakuwa, hiyo ni la Mungu, lakini tuseme kwamba imefanyika hivyo na kuna IEBC na president ana appoint commissioners wa IEBC na una deputy president, then hiyo ni constitutional crisis.
Naibu rais.
Huh? That's the end of the country. Tunapeleka mamlaka kwa wanajeshi, which is a very bad thing in a democracy. So ni vyema tujue ya kwamba who is the deputy president, nani naibu wa rais, na inaifaa ikuwe kwa the shortest time possible, kwa sababu if you are not careful unaweza pata kwamba hii kesi inaweza enda kwa mahakama ya rufaa, kutoka hapo imeenda kwa mahakama kuu zaidi.
Sasa tunajiuliza hadi lini itafanyika hivyo?
Tayari umejibu swali ambalo nilitaka kuuliza kwamba iwapo leo majaji wataamua ya kwamba naibu rais aliyebanduliwa basi anafaa kurejea afisini labda ama ile impeachment ikafutiliwa mbali, options ambazo ako nazo ndio hizo unazungumzia kwamba anaweza kutoka mahakama kuu sasa akaenda mahakama ya rufaa.
Mahakama ya rufaa. Kama hajatosheka na mahakama ya rufaa, pia anaweza enda kwa mahakama kuu zaidi, tunaitwa Supreme Court. Tunaweza sema kwamba hiyo kesi ilikuwa inazingatia mambo ya kuinterpret katiba ama mambo ya public interest. So hiyo inaweza mruhusu kwenda kwa mahakama rufaa. Mbona nasema public interest? Mjua tuki fanya uchaguzi kwa ofisi ya naibu rais, Wakenya walikuwa na sauti ya kuchagua mtu mwenye anataka. Vile vile mtu mwenye anafaa kuwa hapo, mwenye ana replace mwenye amebanduliwa, pia lazima wakue na hiyo say. So ni mambo tunaita ni ya public interest, na hizi kesi ingekuwa vyema tupate pronouncement kwa Supreme Court, watuambie ni sheria gani tunafaa tufuatilie ili for certainty ikifanyika next time, kwa sababu haya ni mambo mageni. Yeah.
Wakati haya yakitendeka, labda narudi kwako Bwana Osotsi kwa ufupi sana. Haya yakitendeka, kwa mfano, iwe kwamba atakwenda katika mahakama ya rufaa kisha baadaye aende katika mahakama kuu zaidi ama mahakama ya juu ya nchi, Supreme Court. Wakati huu tunataraji kwamba sasa kesi itakuwa inaendelea huku tuna naibu rais mwingine afisini, kwamba Profesa Kithure Kindiki atakuwa ameapishwa. Kumbuka siku 14 zile za rais ambazo ako nazo kikatiba, ndiyo ameshateua bunge, wana siku hadi 60 ili kufanya namna gani kufuatilia ule uteuzi na kukubali. Kipi kitakuwa kinaendelea iwapo tu kwamba sasa hii kesi inafaa kwenda katika mahakama ya juu zaidi?
Kitu cha kwanza tunapaswa kuangazia ni haraka iliyofanyika ama the speed at which vitu zilifanyika. Mimi sijui kama ni sheria kutoa gazeti usiku wa manane, sijui, lakini tuliona mambo ilikimbizwa the following day. Motion ya bunge ilimalizwa, bunge kuu walimaliza jana usiku, lakini asubuhi ilikuwa imefika katika seneti. So kitu cha pili, hakuna Mkenya yote, hata pia naibu Mr. Rigathi Gachagua, sijui pia kama tulikuwa tunajua kuna possibility ya deputy president kung'atuliwa kitini hata virahisi kuliko governor. So ni jambo ambalo zimezua mambo mengi, kwa sababu katika kisheria niliangalia Dr. Ukur Yatani ambao ni watu ambao walihusika ku draft the constitution, nikaona pia loophole wakidai kuwa Kindiki hatoshi kwa sababu wakati aliingia katika kiti cha cabinet secretary inamaanisha alijiuzuru katika political parties, ambapo mtu ambaye ni mhusika ambaye anapaswa kuwa appointed kama deputy president unapaswa ukue katika political party for 3 months. So sheria zina loopholes mingi sana, na naweza kukwambia kuwa usiistuke ukiona mambo yanaenda vingine, upate kuwa sasa Rigathi amerudi ofisini. Na kwa sahihi pia nina swali kuhusu kuwa mshahara wake atakuwa katika ako interdicted, akuwa anapata mshahara wake nusu. Manake sasa hiyo mshahara lazima tuangalie kwa sababu bado hajangatuliwa. Ya ukweli ni kuwa seneti waliongea, bunge kuu iliongea, seneti ikaongea. Sasa mahakama lazima pia wasungumze na
Lakini pia utakuta sasa katika kile kinaonekana kama mzozo kati ya hizi tunasema arms of government, bunge legislature wanasema kwamba mahakama ambayo ni judiciary labda hawana mamlaka ya kufutilia mbali maamuzi ya bunge.
Cha ukweli ni kuwa koti ndio haki hufanyika, na that's the last place, na wakili atakwambia, ambapo unaangalia tu ama unaangazia kuona kama utapata haki yako, kwa sababu tukiangalia mambo mengine hata international court vile wanavyofanya mambo, kuwa umekuwa na madai fulani haimaanishi hiyo ndio mwisho mpaka mahakama iseme kuwa imethibitishwa. Tena walikuwa na madai kuwa ati sasa seneti waliweza kutoa uamuzi kabla ya koti, and the uamuzi wa koti ilipitishwa, ilipitwa na wakati. Na pia uangalie pia ule ambaye amekuwa ni nominee ambaye ameteuliwa anapaswa kuwa sworn in na the same court.
So unaona sasa wale watu ambapo kuna wale watu wanajaribu kukimbizana na mambo ni ya kisheria, lakini pia sheria nayo ina protocol yake ama iko na ile utaratibu yake. So cha kweli ni kuwa sheria ambao ni kesi iko kotini sasa hivi. Hata mimi nikitoka hapa naenda direct kotini, pia mimi nisikize kama Mkenya, nisikie mambo yalivyoendelea, kwa sababu mimi nimeshtuka sana kuona that rais anaweza ngatuliwa virahisi. Yani hata mimi naogopa sana. Hata sasa mtu aniite kukuwa naibu wa rais wa Kenya, mimi kama bado hakuja kuwa na ile memorandum, ile inaitwa nini, referendum, sidhani kama nitakubali. Manake afadhali niwe governor, yani kubadiliwa kwa governor ni ngumu kuliko naibu wa rais. Usiku mmoja tu, within 48 hours.
Ni kama haukubaliani na mchakato mzima ulivyoendeshwa.
Yani kusema ukweli, hata kama mimi si mwanasheria, kusema ukweli, hata niwe sijaenda shuleni pale nikasoma sheria, ule mtu kabisa kwa pale nyumbani, hakuna vile unaweza mueleza kuwa that kuna sheria ama kuna utaratibu wa kisheria ilifuatwa kubanduliwa kwake Rigathi Gachagua.
Bwana Osido, nije kwako na tumezungumzia masuala hayo. Najua nataka kuzungumzia iliyogusia, lakini muda unasonga sana, na tukiangalia wewe ni pia mtaalamu katika masuala ya utawala na uongozi. Katika masuala haya ambayo yanatendeka, tuangalie katiba. Katika katiba kwamba naibu rais ni ile tunasema msaidizi, principal assistant, sio wa rais, kumaanisha kwamba anapewa majukumu na rais ya kuweza kutekeleza.
Naam.
Labda kwenda mbele, sijui kama maanake kumekuwa na duru za hapa na pale kwamba tubadilishe katiba, tunafaa kuangalia katiba upya. Itakuwa na haja kwamba labda katiba ibadilishwe, naibu rais majukumu yake yayo yameelezwa wazi katika katiba, na pia wapo wanaohoji kwamba labda kuna haja ya kwamba naibu rais ateuliwe na rais ili kwamba kusiwe na kule kuonekana kwamba kwa sababu wakati wa kutafuta kura tulitafuta pamoja, sasa sisi ni ile kwa Kiingereza wanasema equals. So akiteuliwa basi na maana ya kwamba hakutakuwa na kule kubishania mamlaka.
Dora, swali nzuri sana. Nakumbuka ya kuwa kuna historia ambayo tumekuwa nayo kama nchi ambayo ilitufikisha katika kiwango ambacho tukaagana kama wananchi wa Kenya ya kuwa tutakuwa na katiba ambayo itamlazimisha yule ambaye anawania kiti cha urais ya kuwa aweze akatekeleza uwazi kabla ya siku ya uchaguzi yule ambaye atakuwa ni naibu wake. Na ni sababu kule pembeni ama mwanzoni Wakenya hata wamekuwa na serikali ambayo haina naibu rais. Pia tumekuwa na manaibu wa rais ambao wameserve for not even more than 3 months. Wengine hata wamekaa kwa siku tu, mawiki tu na wakabanduliwa. Na ni sababu wakati huo jukumu la kuwa na naibu wa rais ilikuwa ni kwake Mheshimiwa Rais, ambapo sasa alikuwa anaambiwa wewe tukisha kuchagua basi unaweza chukua yule yote ambayo unamtaka umweke rais. Tofauti tu ni kuwa wale ambao walikuwa wanachaguliwa wakati ule walikuwa ni wabunge. Kwa hivyo hakungekuwa na sehemu ama nafasi ya yule tu yeyote ambaye anaokotwa kule ambaye hajachaguliwa na wananchi ambao wanakuwa naibu wa rais. Na ndio baadaye tukitekeleza katiba chetu cha Kenya ya 2010 tukasema ya kuwa tutakuwa na tume ambacho ni IEBC, na zile requirements, matakwa ya yule ambaye anatakikana kuwa naibu wa rais itakuwa sawa na itakuwa inatoshana na yule ambaye anakuwa ni rais. Na ni sababu kikatiba kama rais hayuko ni naibu rais ndiye anakuwa ni rais. Na namna ulivyouliza, Mheshimiwa William Ruto alifuata katiba, na ni sababu alipo baadaye akishaapishwa akatoa executive order, akasema ya kuwa executive order number 3 of 2023 kutakuwa na shughuli ambazo naibu wangu rais atakuwa anayaendeleza. Na akasema ya kuwa masuala ya drug and substance abuse, kupigana na pombe, masuala ya kofi na chai na kahawa, masuala ya devolution, sababu kama nchi wakati huu hatuna wizara ya masuala ya ugatuzi. Shughuli hizo zote ni zile ambazo amepewa naibu wa rais ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kitengo ambacho tunakiita IBEC, Intergovernmental Budget and Economic Committee. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alizingatia matarajio ya kuwa naibu wangu atakuwa ni principal assistant, na ni sababu sio lazima ziandikwe kiholela katika sheria ama kwenye katiba, lakini kulingana na namna mambo yanavyoendelea kufanyika, nafikiri pengine itatubidi kupitia zile interpretations za koti ili tuweze tukajiuliza ni vipi tunaweza cement Ule uhusiano wa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa naibu wake, na ni sababu tumeona kama kumekuwa na vita, mgongano na mshurutisho ambazo hazifai, haswa kati ya rais na naibu wake. Imefanyikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto, ikamfanyikia sasa hivi kati ya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sidhani kama ni lazima iandikwe, lakini pia sehemu ya political party, chombo cha kisiasa, sababu hawa wapendwa pia wanachaguliwa, lazima wapitie through a political party as a tool. Of course katiba imesema ya kuwa hata kama independent candidate pia una ule uwezo wa kuwania kiti cha rais, lakini swali itakuwa ni je, what is the space of the members of political party, wale ambao walimnominate na wakatia sahihi hata kama witnesses na nominees katika Mheshimiwa Rais na naibu wake wakati ambapo walikuwa wanafika kwenye IEBC. Naam.
Asante. Tuingie katika swala ambalo kila mmoja anataka kujua. Iwapo leo wale majaji watadumisha uamuzi wa seneti kwamba naibu rais alibanduliwa ama Mheshimiwa Rigathi Gachagua alibanduliwa kisheria, kipi kitafuata kutoka pale? Kwamba sasa mambo yamekwisha. Umesema atakwenda, ndio yeye anaweza kwenda kwa appeal tena, lakini sasa katika mchakato mzima wa kumwapisha naibu rais mteule tutarajie nini?
Hayo akifanyika, jaji mkuu ama Chief Justice ama naibu wake atakuwa na haki ya kuapisha Kithure Kindiki kama naibu wa rais, kwa sababu chenye inamzuia Kithure Kindiki kuapishwa sai ni huo uamuri uliotolewa na mahakama kuu. Kama kungekuwa na huo amri, Kithure Kindiki angekuwa naibu wa rais on Saturday. So hiyo ndio ilikuwa shida, na ikitatulia Kithure Kindiki ataapishwa. Rigathi Gachagua pia anaweza enda katika mahakama ya rufaa apate stay order tena, turudishwe penye tulikuwa, kwamba kuna amri yenye inazuia Kithure Kindiki kuapishwa. Sa hatuwezi predict with certainty eti nini itafanyika.
Hebu tuangalie mfano tu hapa labda majaji wameamua kwamba uamuzi wa seneti, mchakato mzima ulifanyika vizuri. Umesema kwamba naibu rais mteule sasa anafaa kuapishwa rasmi, sio?
Ndio.
Tuseme ni mambo ambayo yamefanyika leo alafu imepangwa aapishwe kesho. Na kesho hiyo hiyo labda iwe kwamba kabla hajaapishwa ama baada ya kuapishwa wamekimbia kotini, itakuwaje pale?
Baada ya kuapishwa wakienda kotini, tutasema kimombo it's overtaken by events, kwa sababu ashaapishwa, ana mamlaka ya naibu rais, na kama mahakama kuu itapata kwamba kulikuwa na sheria haikufuatwa, mahakama inaweza sema kwa akuwe compensated for violation of rights, lakini mwenye atakuwa substantive office holder ni bado Kithure Kindiki. So hatuwezi speculate sana sana nini itafanyika. Ningeomba tu Wakenya watulie, tuone chenye mahakama kuu itasema. Sisi kama mawakili tunasema kuna kitu inaitwa sub judice. Mambo yenye kotini ama bunge hatufai kusema kusema sana.
Kwa sana. Ndio.
Ndio.
Na mnataka tumalize mchakato huu kwenda mbele, na nianze nawe, athari za maamuzi yoyote ambayo yatatokea leo kisiasa na hatima ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kisiasa, iwapo basi kwa vyovyote vile kesi hii itakwenda siku ya leo, hatima inaweza kuwa vipi na athari zake kisiasa, na sana sana kule ambako anakotoka na mahali ambapo tayari mrithi wake basi ameteuliwa kutoka kule?
Unajua, ni nacheka kidogo manake hata nataka kuuliza wakili kama tukitoka hapa tuandamane pia tufile kesi, kwa sababu unajua nimeona ni kama haitoshi Kindiki kuapishwa, kwa sababu tukifuata kitengo ambacho niliona kutoka kwa Dr. Ekuru Etan
Aukot.
Ekuru Aukot, I mean, inamaanisha kuwa kuna watu mahali probably wataenda kotini tena kusimamisha kuapishwa kwa Kindiki kwa sababu ameenda kinyume na sheria. Na sasa swali langu ni kama itaenda hivyo nao na nominee, ile siku ambazo president anapaswa kupeana nominee imepita, kutakuwaje? So kuna mambo ambapo tunangoja ni mengi, lakini cha ukweli ni kuwa haya mambo yote tukiangazia kwa ukweli itakuwa imekeuka sheria kwa jambo moja ama lingine. Kwa hivyo tunangoja mengi.
Kesi zitaendelea
Labda kuongezea, rais alishatimiza vifungu vinavyosema kwamba anafaa anominate within 14 days.
Tuseme atoshi, tutasema tufanyaje wakili?
Hata nominate mwingine.
Hatuwezi sema atosha, lazima tufanye kisheria, lazima tufanye distinction kwa kitu inaitwa kufill vacancy ama kufanya uchaguzi.
Kisheria. Right.
Ukifill vacancy kwenye na rais amefanya ya kunominate Kithure Kindiki, hatuendi kwa uchaguzi na kuna venye IEBC inakuja hapa. Nataka kupatia mfano. Naibu wa gavana wa Kisii alipobanduliwa kutoka kwa ofisi, gavana wa Kisii alipokuwa ana nominate mtu mwingine, IEBC ilifanya kitu inaitwa kudhibitisha kwamba huyu ndo deputy governor.
Yeah.
Na hiyo ukiona IEBC tuko na kitu inaitwa secretariat na commissioners. Sasa hiyo inaitwa administrative function ya IEBC, na ilifanywa juzi venye tukuwa na commissioner.
So wewe katika sheria nakuuliza kama Mkenya. Na najua uko aware that the constitution phrase ambayo ilitolewa na daktari, najua uliona. Wewe unaona tutaelekea vipi? Kwa sababu wacha nikuulize swali kama Mkenya, tutaelekea vipi?
Nafikiri alikuwa amesema kwamba kwa sasa kwa sababu ya mambo ya kukotini huenda tusijadili kwa sana.
Alafu kitu ya pili, ngoja
Kwa sekunde 30 tu.
moja tu. Constitution, 2010 constitution tulileta hii mambo ya kutoka VP to DP kwa sababu tulitaka mtu ambaye ameteuliwa na watu. Lakini sasa leo tumeona si hajateuliwa, ni mtu pia wako nominatiwa. So na pia naomba tafadhali sisi wa Kenya tutarudi tena katika referendum. Wacha tuwe na ofisi ambazo ziko na independence, ambayo kama ni naibu wa rais is not at the mercy of his boss. Hivyo ndo naweza sema.
Na nafikiri ndio hilo swala ambalo tuligusia masuala ya katiba, labda kama ipo haja labda ya kuangalia katiba na naibu rais aweze kupata mamlaka zaidi. Athari za mchakato mzima huu kisiasa kwa ufupi sana sana sana.
Kisiasa,
Upande ule niruhusu kutumia neno mlima.
upande wa mlima probably kuna scenarios kama nne ambazo mimi naziona. Ya kwanza, wengi wa wale ambao walisema yes ili Rigathi Gachagua aweze akabanduliwa hawatachaguliwa tena, na hiyo inalingana na namna Mheshimiwa Rigathi, ambayo ni scenario ya pili, ataweza kuwa kuji embolden, akuwa rudi kule mlimani aseme mimi nimebanduliwa sababu nilikuwa ninawatetea. Na ni ukweli, sababu katika matamshi yake alikuwa anasema mlima. Hata katika kotini, kwenye bunge alitoa ule agreement akasema ya kuwa regions wali agree, lakini Mount Kenya sisi hatukuandikishana, ila tu tuli trust, tuliaminiana mimi na Mheshimiwa Naibu Rais. Sababu akiweza kurudi kule mlimani aseme ya kuwa mimi nimebanduliwa kwa kuwapigia nyinyi, basi wale watamwamini na pengine wanaweza make kama kingmaker. Sababu akibanduliwa, scenario ya tatu ni kuwa Mheshimiwa Rais, sasa atakuwa ni aliyekuwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hawezi wania kiti chochote cha uchaguzi, na pia hawezi fanyiwa appointment in any public office. Kwa hivyo atakuwa ana fail. Na ya mwisho pengine is for the people to decide. Naam.
Lakini tunasema kwamba mlima bado utakuwa intact, kura zitakuja kwa sababu tayari replacement imetoka kule.
Sidhani. Sidhani.
Tafadhali. Na lazima ieleweke. Unajua watu wa mlima, na nataka nizungumze hivi, si ati ukabila. Watu wa mlima ni kumaanisha mtu ambaye anaitwa Mkikuyu. Tukisema the Mount Kenya East, wale watu huwa wanasanywa tu kwa umoja ku make sure that imekuwa ni watu wa mlima, lakini watu wa mlima kwa haswa kabisa ni mtu ambaye anaitwa Mkikuyu. Na cha mno ni kuwa that unajua mtu ambaye anaitwa mtu wa mlima ni mtu ambaye ako na independent mind, si mtu ako na dependent mind. Na hiyo ndio mambo ambayo inaweza kuwa na msakato kidogo, na labda ndio maana Rigathi Gachagua akabaduliwa.
Haya, kwa sababu ya muda sidhani kwamba tutaenda zaidi ya kupita hapa, ili kwamba yaliyobakia bakie vile, lakini kuna hili swala ambalo nimeona hata kwa mitandao anauliza tu, kwa mfano tu tukimalizia, manake tuna sign out. Vile umesema mahakama imeamua kwamba mchakato ulikwenda vizuri, naibu rais amekimbia mahakamani, umesema.
Anaweza kupata stay order, ulisema vile, sio eh?
Yeah.
So tutakuwa tukingoja maamuzi ya mahakama, tutakuwa na manaibu rais wawili, aliyebanduliwa na yule ambaye anasubiri kuapishwa, ama kutakuwa sasa hatuna naibu rais?
Tukipata stay order katika mahakama ya rufaa inaonyesha kwamba Rigathi Gachagua ndo bado naibu rais. Ya pili, katika katiba tuko na siku 60 ya kureplace deputy president. Kwa sasa bado tuko na muda, hata hatujachukua hata siku kama hata wiki moja ama wiki mbili,
Wiki moja, hata haijafika.
Bado.
so bado kuna muda. Tukuwe tu na subra, tutajua venye itakuwa.
Kwa hivyo tusubiri tuone mchakato kuanzia leo, labda ndio tutajua mwelekeo
Asante, tusubiri, ndio.
Lakini haki ifanyike
wa haya mambo yote.
Ndio.
tafadhali, haki ifanyike.
Unasema haki ifanyike.
Na haki kufanyika haimaanishi ule mtu ni msafi.
Aya, sawa. Haki kufanyika imaanishi kwamba mtu ni msafi.
Mtu ni msafi.
Hapo ndo mahali ambapo tunakomea katika mjadala wa leo, tukisubiria. Kumbuka naibu aliyebanduliwa naibu rais anatarajiwa kufika katika makao makuu ya DCI kama alivyoagizwa kufanya vile. Tutasubiria kuona mchakato mzima utakwenda vipi, na vile vile majaji watatu wanafaa kutoa maamuzi kuhusiana na kesi ambazo zimewasilishwa mbele yao, na tujue basi baada ya hapo itakuwa namna gani. Wakati huo huo tunaye naibu rais mteule ambaye anangoja kuapishwa. Haya yote tutapata kujua labda mwisho wa siku ya leo. Nimekuwa na wageni wangu studioni, Bwana Charles Midenga, wakili wa mahakama kuu, asante kuweza kufika katika studio.
Asante sana Dora.
Vile vile Bwana Kevin Osido, mtaalamu wa masuala ya uongozi, asante kuweza kufika, na rafiki yangu Patrick Osoi, mtaalamu wa sera na utawala, asante
Asante.
Na walitoa security ya naibu na si vizuri.
kufika. Haya, tutazidi kujadili. Mimi naitwa Dora Manya. Asante kwa wote ambao wamefanikisha makala haya, wapiga picha, waelekezi wangu, producer wangu Geoffrey Onditi, Dennis Chisaka, Nancy Kemunto na wote ambao wako upande wa pili wa studio kuhakikisha kwamba makala haya yamekwenda vizuri, na mwenzangu Rashid Mwamkondo, itabidi nirejeshe zamu kwako.
Tarudi hapa tena.